Because ningetaka kuzungumzia one spirit ambayo imebeba five spirit. One spirit ambayo imebeba another five spirit. Na ni vizuri ya kwamba wakati unaelewa hii spirit imeingia kwa familia yako, hii inahitaji ukae karibu sana na madhabahu. Usiwe part-time Christian. You can have your seat in the presence of God. Ningetaka kufundisha about overcoming Jezebel spirit, because ya kwamba Jezebel is a spirit. Though he was a woman, alikuwa ambaye ameoleka na Ahab. Biblia inasema alifanya Ahab atoke katika njia za Bwana. Alifanya Ahab aondoke katika njia za Mungu, na alifanya Ahab baadaye wakosane na Mungu katika ndani ya maisha yake. Na Jezebel aliua manabii wengi na aliua watu wengi wa Mungu. Na hii spirit wakati inatawala, watu wengi hawajuangi wakati hata inaingia katika familia. Shida ya spirit of Jezebel is not violent. The problem with the Jezebel spirit is not violent. It is very calm. It is very friendly. Iko na sympathy. And sometimes unaona kama ina care for one thing or another. Lakini ya kwamba ni vigumu sana kujua mtu ako na Jezebel spirit unless you have a discerning spirit. Hata kanisa ukiingia, hata familia, even your brother or your sister. Lakini sasa watu ambao wako na Jezebel spirit unajuanga through the fruits, unajuanga kupitia matunda. Ndio wakati unakuja una realize, na familia hii yangu iko na Jezebel spirit. Unakaa unajua ya kwamba na hii mji ama hii maeneo ama familia yetu iko na Jezebel spirit. Hata watu ambao ni viongozi wa kanisa waweza kuingiwa na Jezebel spirit, na ikikuingia usielewe. Na ni vizuri unakaa unauliza watu wanakuona namna gani katika ndani ya maisha yako, na usikilize sana kwa makini vile watakwambia, because wengine wako na roho mzuri. Yesu alifika mahali akaita mitume wake, akawaambia watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema wewe ni Elia, akajua kuna tabia ya Elia. Wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji, akajua kuna tabia ya Yohana Mbatizaji. Baadaye akanyamaza akauliza, na nyinyi mnasemanga mimi ni nani? Wale watu wakamwambia, Petro akamwangalia akamwambia, sisi tunajua wewe ni mwana wa Mungu aishiye milele. Yesu akamwangalia akamwambia ya kwamba wewe, hii mambo haifunuliwi kwa mtu wa kawaida, hii inafunuliwa kutoka mbinguni. Kwa hivyo kuna vile waweza kuishi na Jezebel spirit na haujui, because haujashikana na mbingu, ya kwamba sasa inakukamata without understanding and without knowing, because it is very rare to understand you have a Jezebel spirit or your family is under siege of Jezebel spirit or the church or the body of Christ. Lakini sasa unakuja una realize the fruit of the spirit of Jezebel. Kama vile Biblia inasema in the book of Galatians ya kwamba nao matunda ya Roho ndio haya: upendo, hiyo ukarimu, ya kwamba hiyo mambo yote 9 fruits of the Holy Spirit. The same ya kwamba kuna 5 fruits of the spirit of Jezebel. Na ukiangalia mpaka Mungu, hii maneno Mungu ameirudia sana in the book of Revelation, na akasema ya kwamba mumepatia roho ya Jezebel ifanye kazi. Na in the book of James, roho ya Jezebel imenenwa sana katika Bible. Even kuna kanisa Mungu alisema ya kwamba unless you remove the spirit of Jezebel, ya kwamba for me I will not enable to walk with you. Na so tukiangalia in the book, mahali Jezebel alitoka, mnajua historia za Jezebel, sitaki kuzirudia sana in the book of King. Lakini mnakumbuka mahali alipata fame sana ni mambo mawili, wakati wa shamba la Naboth na wakati aliweza kumwambia Elijah. Hii roho ya Jezebel haitambui anointing. Hii lazima ifanye. Ukiona mchungaji anakufa moyo ovyo ovyo akirebukiwa na wakati anaongoza maombi, huyo ako na roho ya Jezebel. Na nitakuonyesha how the spirit of Jezebel operate even to the waimbaji. Unafaa kujua tu, ukiona mtu anakwazika ovyo ovyo, usiwahi kwazika na yeye, na usiwahi fika mahali usikia kwamba Ujua the spirit of Jezebel is working upon that man. Na ndiposa unaona ya kwamba any man of God, you supposed to have a strong heart, no matter ya kwamba ni vita gani unapitia, ni changamoto gani unapitia, because the work of the spirit of Jezebel, frustration, discouragement and giving up. Frustration si kile unaambiwa, ni kile unakubalisha kitawale ndani ya moyo wako. Kwa hivyo enable every time you allow the spirit of discouragement. Mimi mtu hata akikuja niambie wewe ni shetani, unakaa Madagascar, unakaa mbwa ambaye hajakula siku tatu, I cannot allow those ones. Lakini nikikubali hiyo maneno ianze kudigest ndani ya moyo wangu, I'm under siege of the spirit of Jezebel. Nikienda to an point to share with Pastor Charles ama Pastor, nimwambia hii hivyo niliambiwa na huyo mtu ya kwamba sasa ujue ya kwamba from there ya kwamba wewe roho wa Bwana ofisi yake already is occupied with the spirit of Jezebel. Na ndiposa unaona Biblia imesema ya kwamba about encouragement more than 840 times in the Bible. Because ya kwamba Mungu alijua ya kwamba the work of the Jezebel is bring the frustration katika ndani ya maisha ya watu wengi. Na so tuangalie kitu cha kwanza, ukitaka kujua kuna spirit of Jezebel, ya kwamba ni hii maneno ambayo inatoka, you are reasoners. Okay, you have the ears not to hear God, but you hear what the frustration come in. In the book of First King chapter 19 from verse 1. Hii scripture najua mnaijua vizuri sana. First King chapter 19 verse 1. Biblia inasema, now Ahab told Jezebel everything Elijah had done and how he had killed all the prophets with the sword. So Jezebel sent a messenger to Elijah to say, may the Lord God deal with me, be even severely, if by this time tomorrow I will do not make your life like that of one of them. Verse 3. Elijah was afraid and ran from his life. When he came to the Beersheba in Judah, he left his servant there, while he himself went a day journey into the wilderness. He came to a broom bush and sat under it and prayed that he might die. I have not enough, Lord, he said, take my life. I'm not better than my ancestors. Then he lay down under the bush and fell asleep. Ningetaka uweze kujua kwamba many Christian wangekuwa bali na hii roho ilikuta wana wa Israeli na iliingia kwanza kwa mtumishi wa Bwana. Imagine this man of God anakimbia kwa Jezebel. He is a man aliitisha moto ukatoka mbinguni, ya kwamba mahali hakukuwa na sign. Mtu ambaye alikuwa amesimamisha mbingu 3 days, 3 years and a half, na akainenea ikanyesha. Lakini wakati alikutana na the spirit of Jezebel, number one, kile alimwambia, Biblia inasema ya kwamba Jezebel sent a messenger to Elijah to say. So whoever, kile unapokea ripoti, na watu wengi hapa wamepokea ripoti about their marriages, about their life, about discouragement. Watu wengi wako na negativity life katika ndani ya maisha yao. Hata ukimwambia you'll become like this, anakwambia no. You can preach, no. You can do this. Because kuna mambo ambao kuna kitu inaitwa character assassination. Na wacha nikwambie, katika ndani ya maisha yako, kama kuna kitu unafaa ku work out, ni kitu ni kama hii mambo inaenda kwa social media. Even I was telling Shiroa GP, nikamtumia message nikamwambia hapa, hata yule pastor ambaye alikuwa pale wa PCA, nikamtumia ujumbe nikamwambia, please, woman of God, if there is a mistake you can do, ni kuallow the spirit of Jezebel is hovering around, na kitu kile inafanya ni kumake mwili wa Kristo, because kuna mahali kanisa ya Kenya imeomba, na wakati imeomba ya kwamba shetani amesense watu wanaingia katika Uhuru Park and to bring restoration and deliverance. Na ndiposa nilikuwa nacheka sana, nimeangalia Muislamu mmoja ameandika akasema ya kwamba Christian ndio ile Wakristo ambao wako Afrika ndio maskini sana. The nation that are praying a lot, they are very poor. Na mimi nikaangalia hapo chini nikaweka kwa comment nikasema Muslim pray 5 times in a day, Lakini Christian, they pray when they have a problem. So Muslim, they pray more than us. Ndivyo nilimjibu ya kwamba hiyo kitu alisema. Number 2, ya kwamba kuna kitu kingine waliandika, wakasema ya kwamba the Christian wanawekaga loud noise. Lakini ujue the loud noise is within the church. But us as a Muslim, we put a horn speaker in every town. Washirika wengi hapa, hata wao wachungaji wangu wanaamshwa na Waislamu ili waende biashara. Wanasikia saa 10 Allah Akbar. Wakisikia hivyo wanasema Ngai nigukeire eketwana hure ciana. Lakini they are complaining. So kuna kitu watu kanisa inafaa kuelewa, the spirit of Jezebel is operating everywhere. Na shida ya the spirit of Jezebel inakaa na matisho. Hata mchungaji waweza kuwa na washirika wako na spirit ya Jezebel, wako na matisho because wanajua tu ndiye aweza kuongoza wimbo, yeye ndiye tu anajitolea kwa kanisa. Anakuambia please, ukihubiri mambo ya righteousness kanisani nitaacha kujitolea, nitakuwa nafanya hivi. Hata spirit ya Jezebel ikiingia kwa familia yako, mzee ataishi kukutisha, na mimi nitakuacha wewe, ukitaka kwenda eda. Na those things unaona, it is a spirit of Jezebel ina operate kitu ambayo haina vita, mzee hana vita, lakini shida ni vita ya baridi, ni matisho. Washirika hawana shida na wewe, lakini ile vita wanakupiga ya baridi, unasikia kujiua, ya kwamba ile vita you suffer katika ndani ya maisha yako. Na sio ya kwamba Elijah was a great man, but the voices came from Jezebel. Na Jezebel, imagine, recall this man alikuwa ameitisha moto kutoka mbinguni ukachoma na akaua manabii wote wa Baali. Alikuwa amefunga mbingu 3 years and a half na akaifungua. But when the spirit of Jezebel ina operate, hata wakati you operate in your family, sasa hii hata msikizani your brother and your sister. Mimi nikiona kuna brother ama sister tuongeleshani, I know there is a spirit of Jezebel and I make a decision to look for them because ya kwamba I know how the spirit of Jezebel ina operate. Na ukiangalia familia mingi, kuna kamtu kamoja hakacooperate na wazazi, hakacooperate na wapendwa na ndugu zao na brother zao, because it is the entrance of the spirit of Jezebel. Na kwa hiyo Jezebel anajua ata make sure everybody in this family, everybody in the life, katika hii maisha watakuwa frustrated, watakuwa discouraged. Wengine their parents, wengine their in-laws, mother-in-law, brother-in-law, sister-in-law. Na kwamba all of them, they have the spirit of Jezebel. And you know, Jezebel ni maneno tu anaachiliaga, na ndio wachawi wanatumiaga sana. Na ndiposa ukisoma hapo, wakati Jehu alitumwa kwa Jezebel, wakati alikuwa anaenda kwa Jezebel alikutana na Jehu, na mtu anaitwa Joram akikimbia farasi, because Jezebel aliangalia akiwa juu ya nyumba. Wakati aliangalia akiwa nyumba akasema yule ambaye anaendesha ile farasi sio mwingine ni Joram. Ha? Akamwambia ya kwamba enda ukutane naye kama hajafika hapa. Wakati Joram alifika kwa barabara akakutana na Jehu. Akauliza Jehu, kuna habari gani? Kuna amani. Jehu akamuuliza kuna habari gani na amani? Alimwambia maneno mawili, umaraya wa mama yako na uchawi wake nitamaliza. Joram wakati alisikia hakuna amani akapindua farasi haraka. Akitoroka Jehu haugeepuka. Ukumbuke vile Mungu alikuwa amemwambia Elijah atilie watu watatu mafuta, Elijah, Elisha na Jehu. Akawaambia kwamba yeyote ataepuka upanga wa Elisha hataepuka upanga wa Jehu, na yule ataepuka upanga wa Jehu hataepuka upanga wa Hazaeli. So ya kwamba wakati unaona hii maneno yote, lazima uweze kumwambia Bwana katika ndani ya maisha yako. Anytime you see here the spirit of discouragement, the spirit of frustration, my brother, my sister, understand the spirit of Jezebel, it is at work. Now whenever unaigiza hiyo roho ya kukufa moyo, you make the wrong decision. Watu wengi, they don't care. They never care. Aweza kutoka marriage aseme yule mwanaume tu nitakutana naye, I'll sleep with him, ya kwamba hiyo uchungu niondoke. But haujui ya kwamba HIV imekugojea. Haujui ni sickness gani imekugojea. But the spirit of Jezebel, ya kwamba it is make me. Hata kuna wakati dada mmoja aliniletea ujumbe, sometimes nilihubiri hii ujumbe mahali, Akakuja akaniambia kwamba na niliambiwa kuna roho ya uchawi sana Kitengela, uombee spirit of Jezebel. Na ni vizuri uweze kuangalia that Jezebel is they are very seductive. Hii ndio sitaki kuhubiria wamama sana, maana watanipiga makofi na mateke na magumi na makomoni. Lakini ukiangalia Biblia vile inafananisha urembo wa kucha na kupaka midomo rangi na hii, enda usome Biblia vizuri ujue this spirit ilianzia wapi. Ilianzia na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Jezebel. Kwanza kuna vile Biblia inamuelezea vizuri. Na I'm not against your makeup. I'm not against your panel beating. Mnaitagaje? Nisichafulia wa mama nini? Hii mnajipakaga makeup. I'm not against your makeup because it is you, but ni vizuri nikufundishe mahali imetoka. Na imetoka kwa Jezebel. Na wakati Jezebel alikuwa anajirebesha na kucha mrefu, si wakati kucha zimeanza kutengenezwa, zilianza wakati ule wa Jezebel. Na Jezebel angekuattack na kila kitu amekaa, kama ni kucha, kama ni kope za macho, kama ni mavazi na nguo zake na maisha yake, ya kwamba Jezebel alikuwa na uwezo wa kuarrest your soul. Jezebel hakamatagi mwili, anakamata soul. Ya kwamba the work of the Jezebel anakamata the soul. He driven the soul. He galvanized the soul katika ndani ya maisha yako. Na ndiposa unaona ya kwamba wakati alifika akaambiwa hivi, aliambia enda mwambie, alitumana, enda mwambie Elijah huyo anaitisha moto kutoka mbinguni. Ha? Yule mtu anasimamisha mvua, mwambie kesho, not today, tomorrow, kama sitamfanya vile nimefanya manabii wangu. Na watu wengi ambao wamekuwa na wrong impression, wamekuwa na bitterness. Ha? Ya kwamba it is the spirit of Jezebel. Na ndiposa unaona ya kwamba mtu kama huyo, ya kwamba tunajua matunda ya bitterness, matunda ya anger and bitterness. In the book of John chapter 5 from verse 2 inasema watu wote wa hasira, nyumba zao zimelaaniwa, watoto wao wako mbali na wokovu, mali zao zinakuliwa na watu wengine, ya kwamba utajiri, mavuno yao inaishi na watu wengine. That's why unakuta ya kwamba kuna watu hata ukiwauliza uko kazi, do you have money? Anakuambia I don't have. Because ya kwamba he is under siege of this spirit. So number one ni spirit of discouragement, spirit of frustration, and spirit of giving up. Jezebel ya kuachi mpaka ukufe moyo. The spirit of Jezebel, watu wengi mpaka wameacha kazi ya Bwana, wameacha ile ofisi walipatiwa, ya kwamba hawakuweza kujua ya kwamba shetani was at work. The spirit of Jezebel, it make sure they will surrender to serve God. It caused Elijah to surrender to serve God, even to the point ya kusema I better die rather than to serve huyu Mungu. Na hapa ukikuta mtu amefika mahali amesema sitawezana na wamama, sitawezana na uimbaji, ako under siege of Jezebel spirit. Because Jezebel spirit will not ever allow you to serve God. Even when in the church, ukiinukiwa na your brother, ukiinukiwa na your sister, don't blame your brother, don't blame your sister. Understand, in her or in him, there is a spirit of Jezebel. And this spirit of Jezebel, it will cause you to leave your office. Na inajua kurudi hiyo ofisi ambayo umepatiwa. And that's what the Bible says in the book of Hebrew chapter 5, chapter 6, ya kwamba watu wote wameachana na ile ofisi Mungu aliwapatia, wameweza kubetray Yesu mara ya pili. Na Yesu akasema watu hao ambao wameonja hizo ofisi na wameonja hizo karama, ya kwamba kuokoka mara ingine hakuna neema. Hata mimi ningeacha, kwa sababu mimi ni huduma nilikuwa naacha. Na sijui secretary wetu ako wapi, ako wapi? Ule wakanitafutia njia ya kwenda Canada. Hadi nikaona huku Mungu acha niache mashetani wa Kenya. Hata nikiomba nilikuwa nasema mashetani wa Kenya sitawahi waongeleshea. Mpaka nikaanza kuimba wimbo, ngoboka nyume thino jikale Canada, magegania mekwo Kenya matari mekwo. Sasa hii ningekuwa mkaaji wa Canada. Canada ningeenda 1990, 19, 2005, 2015, 16, 17. Even right now ndio nimeondoa hiyo because wamekuwa wakiniambia ya kwamba umepata hii, umekuja, ya kwamba nilikuwa naangalia citizenship ya Canada.
I got it. It is not a lie. I can show you here. Yeah? Ya kwamba hata juzi kuna mtu nilionyesha hapa kwa kanisa, nikamwambia sasa watu wa Canada nitawafanyia namna gani? Because ya kwamba my desire was to live a Canada. Lakini wakati Mungu alinipatia Hebrew chapter 6 from verse 1, aki nililala kanisani 3 days. Nililala pale kanisani 3 days. Na wakati huo nilikuwa na shida, sikuwa na chakula, sikuwa na mavazi, nimeshindwa kulipa nyumba. Ndio watu wanatoka hapa wanaenda Nakuru kwa Apostle Kimani, wanamwambia ninajenga nyumba pale kunaitwaje? Umoja wa Safaricom 1. Na wakati huo nimefungiwa nyumba, niko na deni ya 120,000. Na nyumba ilikuwa hiyo ni miezi 10 sijalipa nyumba. Alafu sasa wakati huo ndio wachungaji wameshikana wa Kitengela, ndio wameshikana na washirika wa kanisa wakaandika. Hata wakati niitishwa vitabu vya sadaka nikapeleka, aliniuliza hapa hii mahesabu inaenda namna gani? Nikamuuliza sio mimi. Na ndiposa unaonaga hata wa leo hata mkiniuma kitovu Bwana angekuwa unakoromwo mukonyo Mwathani Ngai agocwo. Hata saa hii hata mkiniuma kitovu siwezi nikachukua sadaka yenu, na nitawahudumia tu with a good heart. Ndio sichukuagi sadaka. Sadaka zote mnachukua kwaga na zipeleka kwa bank, zinaendelea kujenga kanisa. Ni vile sadaka zilinionyesha. Kanisa ilikuwa inatoa sadaka 3,000, lakini mzee mmoja rafiki ya Pastor Charles, by the way before God ni rafiki ya Pastor Charles, hata walikuwa wanaongea naye huyu. Hata kuna wakati alirudi hapa, ndio yule alikuwa anatoa, tunafanya fundraising, anatoa 5,000. Zikienda kwa ofisi anafikia hapa anasema nipatie 5,000. Ilikuwa show off. Mimi nataka zangu 5. Na unajua tumetangaza tumetoa 8,000. Kanisa mzima unafanya fundraising na kuja 8,000. Zake ni 5, kanisa mzima imetoa 3. Sijui chairman ako wapi? Oh, ako pale. Anakumbuka kuna wakati tulienda na mke wake kudhaidhana, tumeshindwa kulipa 3,000. Na imeenda mpaka wakati tulienda kuuteta pale, tukaambiwa ya kwamba mke wa chairman alikuwa amebeba bag. Kumbe yule mtu anajua bag vile zinatoka, anaitwa Simon huyo. Akaniambia hii bag ni ya 3,000. Na huyo mama ile nguo amevaa, wale tulikuwa nao, akahesabu akaniambia wacha mchezo, au watu wako na nguo zaidi ya 24,000, so waitishe saa hii. Nikawaambia hata saa hii unaona hakuna chai tunakunywa kwa hoteli because hatuna kitu. Na wakati huo ndio unaambiwa ya kwamba unajenga kanisa Safaricom. Wakati huo unakaa kwa kanisa, washirika wanaenda, unalala kwa ofisi. Alafu unaamuka saa 10. Mama alikuwa anaitwa Mama Kamau, alikuwa anakaa karibu na chairman wa kanisa. Ndio walikuwa wanakuja kuosha kanisa. So lazima nikiamuka mapema nijipaguze ya kwamba washirika wasijue nilikuwa nalala kwa kanisa. Na wakati huo ndio unaambiwa please, umechukua pesa kwa jina la fulani na sasa unaitisha, unajenga nyumba Safaricom 1. Na imefika unajenga maisonette. Wakati hata sikuweza kutamka jina maisonette. Hata wakati niliitwa Nakuru nilikaa hivi nikalia kwa meza, akaniambia umemaliza kulia, nimeshindwa vile nitakwambia wacha hivi vitabu hapa, ili mambo mengine tutaongea. Ha? So baadaye kukuja kurealize ni watu, ni wachungaji. Uliona baba Diana waweza kumuuliza hiyo masaa, yule mkorino anakaaga hapa baba yetu na mheshimu sana. Maana nilipelekwa mpaka polisi. Nilikujiwa mpaka na DCI. Nikapelekwa Kasarani police station. Wakati napelekwa nauliza ni nini? Hata wakati nilifika kwa hospitali akaniuliza, pastor, sasa hapo unaletewa nini? Hata hapa Kitengela nimepelekwa. OCS akaniuliza, sasa mchungaji, wewe ndiye tunaombea. Wakati wa Mungiki ulikuwa mwingi hapa Kitengela. OCS alikuwa anakuja tunaomba. Akaniambia tunaomba na wewe. Sasa hii mambo imetoka wapi? Akaniitia hao wachungaji wote akanificha kwa ofisi yake. Wakati walikuja nikaletwa, akaniambia sasa nataka mnipatie maneno ya huyu mchungaji akiwa hapa. Wachungaji wote waliinama. Hakuna mchungaji alijibu. Wakamaliza hiyo story. Nikaambiwa nifunge mkesha wa Tuesday. Tulikuwa tunakesha Tuesday na Friday. Ya kwamba nikaandikiwa barua, tunaleta makelele. And I thank God. Kuna askari alikuwa anaitwa Muigai. Not Muigai, alikuwa anaitwa nani? Yule mzee alikuwa anaenda hivi. Na alipigwa transfer juzi. Mwai, alikuwa anaitwa Mwai. Mwai pia alikuja akaniambia, pastor, nitasimama na wewe mpaka kotini and I will stand on your side. Don't hata Sunday nakuja kwako kanisani. Askari wote wakasimama na mimi. Wote wakasimama wakaniambia hapana. Askari wa kule prison akakuja akaokoka kanisa. So Mwai mahali popote aliko, wakiwa na mwingine alikuwa anaitwa Mkamba, alikuwa anaitwa, kulikuwa Mwai Na mwingine Mkamba alikuwa mweupe, alikuwa sergeant. Waliniambia pastor, na mwingine alikuwa kiongozi wa ni mama lakini alikuwa sergeant hapa. Wakaniambia hata Sunday tunashiriki kwako. Na ni sisi tutatangaza kuna kesha. Na tutakuwa tunakulinda. Unasoma kesha, unamaliza kesha. So hapa ya kwamba singeweza kuwafanyia watu uadui. Na ndiposa Mungu alikuwa anamtuma yule pastor, alikuwa Kristo Church, alikuwa anaitwa Moita. Moita alikuwa anamaliza ibada. Bishop Moita alikuwa anamaliza Kristo, anakuja kumalizia kwetu. Akanishika mkono, alikuwa akiniambia please, mimi najua ile kazi unafanya. Kama mmemkumbuka, alikuwa mzee sana wa nywele ya white. Akaniambia ukikubali, akanikanya usikule chakula na hao watu. Akaniambia usifanye hivi, usitekeleze hivi, usitende hivi. We so ya kwamba hapo ndio nikuja nikajua the spirit of Jezebel lazima ikutafute, na spirit ya Jezebel ndio unakuja kurealize even kuna kuaga na roho ya mauti. Namba 2, kile Jezebel analeta, it is the spirit of death. Watu wanasikia kukufa, wanataka kujiua, ya kwamba katika ndani ya maisha yao. Whenever you hear somebody, even your brother, jua the spirit of Jezebel, it is at work. Na shida ya spirit ya Jezebel haikujaji violently. Hata tulienda na Pastor Zakayo na wachungaji hao. Mchungaji mmoja wa Kitegera akanikuta mahali nanyolewa mbele ya watu. Na mimi hata ile kitu aliniambiaje, ninafutaga bagi na ni mbele ya watu. Na Sunday nilimtumia pesa ya fundraising, nilimtumia 5,000 because silipagi mabaya na mabaya. Kiamne fagi nirutaga wira, wacha aone mbagi. Bwana asifiwe sana. Na hata sigara sijawahi kunywa, hata sijawahi fikiria jambo. Na naambia mbele, lakini jua ninajua alikuwa anataka ku I know what he was predicting. Na so hapa ndio unafaa kumwambia God, spirit ya Jezebel. Akijua mpaka kile kali nimekunywa ni dawa hii mnaita dawa ya homa, hii ya kuwekwa dimu na nini, na soda ni kwa hata Coca-Cola. Nimeanza kukunywa juzi nikiwa ng'ambo. Lakini ya kwamba Mungu alikubalisha haya yote. Na so whenever you hear the physical and spiritual death, understand the spirit of Jezebel is there. When you experience spiritual death and physical, watu wanasema na huyu mtu alikuwa anaimba vizuri, huyu mtu alikuwa anaomba vizuri, huyu mtu alikuwa na magari, huyu mtu alikuwa na nyumba, huyu mtu alikuwa na mambo makubwa katika ndani ya maisha yako. Sasa unapitaga na kwambia, unaona ile gari iko pale, ilikuwa ya mzee fulani, sasa hivi mpaka imemewa na nyasi. Unakuta mali zako unasema ile shamba ilikuwa yangu, ile nyumba ilikuwa yangu, ile jamii ilikuwa yangu, ndoa fulani ilikuwa yangu. But the Jezebel spirit iliweza kuingilia. Whenever you lose things. Acha nirudi kwa message ya siku ya leo. So ya kwamba lazima uangalie the spiritual death. Na sasa hapa ndio unakuja kuelewa. Sasa nilitafutwa. I remember kuna kijana mmoja alikuja akatuambia, tulikuwa mimi Pastor Waroiro na Pastor Paul na nani. Akatuambia amekutana na Yesu wetu, huyu Yesu tunaabudu. Amekutana na Yesu akienda kibarua na alikuwa na kagunia. Ilikuwa na shida mingi sana. Nyinyi mmekuta kanisa imejengwa. But wakati wote tulikuwa tumefukuzwa, tulikoboa horo hapa kwa Muhimu, hapa karibu na National Bank. Shida yangu ni tukadedicate horo hiyo Sunday. Wakati tulidedicate, Muhimu walikuja wakajaribu kuhakisha ile mishumaa, wanahakishaga ikakataa. Kuna brother mmoja alikuwa anashiriki kanisa fulani, sitamtaja, sitataja hiyo kanisa, alikuwa anaitwa Joroge, alikuwa anapaka rangi manyumba. Ha? Wakati waliangalia, wakajaribu kuhakisha ikakataa. Wakapanda na stairs. I think hiyo miungu ya Wahindi inaongeaga. Maana alijua tulimwaga mafuta kutoka juu mpaka kwa stairs. Alikuja akatuambia ameturudishia pesa zetu na hataki tukae hapo. Na nyumba ziko empty. Akatufukuza. Ukatukuta na mkokoteni. Sasa yule mtu alituambia alikutana na Yesu wetu akienda kibarua. Unajua yeye alikuwa wa hiki kundi. Ndiye tulikoboa tu, maana ndiye angetuandasari kama hatuna pesa, tutamuomba radhi, tutamlipa baadaye. Hapa ndio alituambia alikutana na Yesu wetu Isinya akienda na kagunia kutafuta kazi, na alikuwa amehunyoka sana. So alitubebea mkokoteni, tulikuwa tunasukuma vitu huku, tukakuja hapa karibu na Rocky. Sitaongea mambo mengi, watu wote wanajua hiyo area, sitasema ni building gani, wanajua the territory of that altar.
So that hapo ndio tuliona kahall. Na sio watu wengi biashara zao zina survive. Sisemi hapo kwa Roke nyinyi ninaona mwanza kufuruta area. Ya kwamba mimi nasema hiyo area ya hiyo side zote. Wakati tulienda tukaweka hapo ni vile nilitoa testimony ya yule dada alienda na mimi police station Kasarani. Alikatalia kwa gari pale Sunday ile ingine. So tukaenda territory ingine baya, territory ya shetani. Umeshatoka kwa Joko Ngole unaenda kwa Joko Ngomeli. Sasa hapo ndio tulionea moto na kitu ambacho sitawahi sahau katika ndani ya maisha yangu. Na so hapo ndio unaelewa the spirit of Jezebel inaua spiritual and physical. Na saa hii inatawala, maana inajua ukijielewa maombi ya kwamba utaimaliza hiyo jamii, itashindana vita, hiyo jamii itasimama, hiyo jamii itasonga mbele. So ya kwamba number one, they deal the spiritual death. Maombi ya watu wengi. Tuesday tulitoka hapa usiku saa 7, saa 6. Niliingia maombi hapa nje nikiongoza ile grupu yetu ya maombi, nikaenda nikiongoza maombi mpaka nikafika. Nilimaliza maombi saa 7:30. Niliongoza hapa na nikaingia maombi ya online. Wakati tulimaliza maombi ya online hiyo tunaombaga usiku, mchungaji mmoja akanipigia simu. Akaniambia wakati tulikuwa tunaomba, I saw a spirit, a naked woman ahead of me. Wakati amesimama akiwa uchi. Sitawaambia vile alioniambia, niko kwa madhabahu. Hata nyinyi jijazieni kama mko na roho wa Mungu. Bwana apokee sifa sana. And the man of God alijikuta ametoa nguo, ametoa koti, anataka kufanya something. You understand nikisema hivyo? Bwana asifiwe sana. Yeye aliona kama ni mwanamke real. So wakati amekuja kurealize ni mke wake alishindwa, huyu mzee amenyamaza nini na huko sitting room na alikuwa naomba. Mke wake akatoka. Akakuta mzee anafanya hivi. Anakisi kitu. Akashindwa huyu ni nini, ni mapepo gani? Na hana nguo. Hana nguo. Alafu anafanya hivi mikono hivi, anafanya mikono hivi, anakisi anga. Ndiye alimwambia fulani. Wamama hawajuagi, wanaitaga hata kama mzee wake ni pastor wanamuitaga idha wake mengi. Yaani hiyo majina mazito mazito. Amrudisha factory resetting. Wakati alimuita alimuuliza nini? Mchungaji ndiye alisuka akajikuta hana nguo. Akajiuliza what is this? Ndio alielezea mke wake, wakanipigia. Wakati alinipigia hawakunipata na simu wakati huo. So alinipata asubuhi because I was very tired. Wakati tulikutana na yeye ni jana asubuhi sasa. Wakati tulikuwa tunaongea na yeye akaniambia, man of God, what is this? What is this happen? Nikamwambia it is a spirit of Jezebel. Na sio ya kwamba inajua kile ambacho una lazima inabaki sure hautaomba. Na ndiposa unaona watu kuomba saa hii ni mzigo. Kujitolea nyumba la Bwana ni mzigo. Kujipeana, kukuja kanisa mapema, kazi yao wanaingia saa 2. Kama ni PZ, kama ni town wanatoka 5. Lakini kanisa mama na ni mama mzima, sio nyinyi nasema yule alikuwa kwa Biblia. Anaamuka kama yule wa Safira. Mimi nasema yule mama wa Safira. Mama wa Safira aliamuka mpaka Safira alikuwa amemalizana. Bibi ya Safira aliamuka, Safira akiwa ametoa mpaka sadaka. Ndiye alikuwa anaingia kanisani. Lakini kama ni kazi, hata kuna watu niliambia waache uongo hapa. Hata wengine nimewaona hapa wanaendaga na ndege usiku na hawalali. Lakini kanisa mikesha, wanaona ni mzigo. They will not able to attend the kesha. Hiyo baridi. Maana the spirit of Jezebel ina operate. Na sio ni vizuri kuangalia wakati wote, hata kama ni nini. Hata ukiambiwa na watu usiwahi jaribu. Allow the spirit of Jezebel inaongea mambo ya death, na ndiposa unaona Elijah alitamani kukufa. Alitamani kukufa spiritual na physical. Na so whenever you see the premature death even in the family, na ndiposa unaona many families wako na premature death na hakuna kitu wanaelewa, wanaona kama ni kawaida. Anakwambia sister yangu ni mgonjwa, brother yangu alikufa last month, ya kwamba shosho yetu alikufa last year, na tunakufanga mwezi wa 9. Because ya kwamba hata wakiomba, you must address the spirit. You must, hata Mkristo wote ukiomba, wacha kuomba kama by the way, address the spirit. Nenea spirit ya Jezebel. Useme ya kwamba I will not give up. Mungu alimwambia Joshua in the book of Joshua chapter 1, alimwambia Joshua, my servant is dead. Now take the mantle, but I have commanded you, do not be afraid, be courage, bila kukufa moyo.
Na so ni lazima uweze kujua whenever you are around the spirit. Unafikiria mambo yale wakati mwingine inaongeagwa yangu. Kama washirika wa hii kanisa kuna siku wamenunua maprado. Hata niliona online. Na hiyo picha ilipigiwa mahali kuko juu. Ilipigiwa kuna building either side zile juu imelala hivi. Ikasemekana ile makanisa ni ya maprado bure na tuna maprado tupu. Huyu mtu achunguzwe vizuri. Na wakati huo hata si yangu. Ni ya washirika. So lazima uweze kuangalia the character assassination, the wrong impression. Number 2, fungua nami kitu kile kingine anaweza kudeal nayo ni kitu inaitwa inheritance. Ya kwamba watu wengi wamenyang'anywa miliki zao, wamenyang'anywa kitu ambacho wamejitolea jasho, wamepigania. Ukitaka kujua, so fungua nami kitabu cha 1 Kings chapter 21 from verse 1. Inasema, same time later there was ancient incident involving the vineyard belonging to Naboth the Jezreelite. The vineyard was in Jezreel, close to the place of Ahab, king of Samaria. Ahab said to Naboth, "Let me have your vineyard to use for a vegetable garden, since it is close to my palace. In exchange, I'll give you the better vineyard, or if you prefer, I'll pay you whatever it is worthy. But Naboth replied, "The Lord forbid that I should give you the inheritance of my ancestors." So Ahab went home sullen and angry because of Naboth. And Jezreelite had said, "I will not give you the inheritance of my ancestors." He lay on his bed, sulking and refusing to eat. His wife Jezebel came in and asked him, "Why are you so sullen? Why don't you eat?" He answered her, "Because I said to Naboth the Jezreelite, 'Sell me your vineyard, or if you prefer, I'll give you another vineyard in its place.' But he said, 'I will not give you my vineyard.' Jezebel, his wife, said, "Is this how you act as a king of Israel? Get up and eat, cheer up. I'll get you the vineyard of Naboth the Jezreelite." So she wrote a letter in Ahab's name, placed it and sealed on them, and sent them to the elder and noble and who lived in Naboth's city with him. In this letter to proclaim a day of fasting and give Naboth a prominent seat among the people, but put two scoundrels opposite him and get them to bring charges that he has cursed both God and the king. Then take him out and stone him to death. So the elder and noble. Utaenda kujisomea. Number 2 ama number 3, because of our time, nishikanishe zile mbili. Ni kitu inaitwa inheritance. Na nikwambia kama mko na kesi ya inheritance, wacheni mchezo watu. Wacha kukula ugali from January to December. Wacha kulararara ndani ya kanisa ovyo ovyo. Wacha kukuja ibada ya maombi tu. Create your time to pray for your inheritance. The spirit of Jezebel, wakati ilimalizana na Elisha na Elijah, it came direct now to the inheritance. And so that's why many Christians, ya kwamba that's how many people, ya kwamba they have battles with the inheritance. Watu wengi wako na historia ya kwamba ile mshahara walipata wakanunua kaploti kalienda, wengine wakajenga nyumba, ndio hiyo inakaliwa na watu wengine. Wengine ile kitu walianza nayo, vitu zile hata walimiliki kwa wazazi. Na wacha nikwambie mpendwa, if there is something you need to fight, even your children, the children is your inheritance. Watoto ni miliki zako. And that way unakuta ya kwamba the devil is trying to take over in your inheritance. Na ni vizuri mwambie God, even the shamba. Kuna jambo moja nimefight shamba ya baba yangu. Hata leo tumeongea na yeye asubuhi kitu saa 5. Nikamwambia baba yangu, ujue hiyo ni urithi wa baba yako. Namba 2 ni urithi wa watoto wako. Ya kwamba kuna kitu ambacho hakiwezi kuwa na vita. Whenever you see the land of or anything that ya kwamba is for your inheritance imekuwa na vita, wacha kuomba maombi ya kupigana na watu. Ingia katika ulimwengu wa kiroho uweze kusema ya kwamba because ya kwamba the spirit of Jezebel, hata kama nitanena hiyo maneno mwishowe, anatumia two things, witchcraft na kitu inaitwa immorality. Many men wamekuwa seduced na women. Hata wanaume wote wanalia, Wanaume, niliona mwanaume mwingine kwa TikTok jana, mlimuona akasema wakati alikuwa na pesa alikuwa na wanawake wangapi? Watano. Lakini wakati alifilisika hata mmoja hana. It is yesterday kwa news. Sijui kama mnaangaliaga news. Mpaka my cousin, my sister moja anaitagwa Duta Karuria akaandika. Akasema ya kwamba na kuna deliverance inafanyika. Kwa hivyo deliverance kubwa Mungu akitaka kusaidia wazee ni kuwanyima pesa. Bwana apokee sifa sana. So ya kwamba ukiangalia hata uliza hao wachungaji hata mawazee, wakati wangejipanga katika ndani ya maisha yao, wa build up urithi wao, wanawake hawakuwaachilia mahali. Na ukiangalia mwanaume yote ako na madeni, lazima ikosiwe na wanawake. Mwanaume yote anateseka saa hii. Mwathani agocwo. Gatwambe tuinire atumia, tumia mwĩ mbere rĩu mwĩ iraganĩke. Aha. Aha. Mwĩ mbere. Ndingĩandĩka Melody wabici gwakwa. Siwezi nikaandika Melody in my office. Na nilikuwa najua ako jobless. Siwezi nikaandika yule msichana in my office. I ndandĩkire my sister nigetha kanitha mũkĩnjigĩrĩra nĩ nyũmbanĩte. Ili kanisa mkinisingizia maofu mnakuta my sister hapo. Yule alikuwa hapo mbele alikuwa mke wa mtu, alikuwa mke wa Pastor Paul. Maana huyo ni mke wa mtu. Wakati nimekuja nimeweka msichana mwingine, nimeweka my little sister. Hata wakati tulipigwa picha na yeye hapo, niliangalia komenti za TikTok. Na nikaona mkiandika mko na sauti nzuri, mna match, mnafanya nini? Because the evil of Jezebel is surrounding everywhere. Is every corner. Is every place. Iko kila mahali. Hata kuna mama mimi naonaga ako na roho nyingine huyu matroni wetu wa youth. Huyo mama Mungu asiwahi mnyima uzima wa milele. Bwana asiwe na yule bwana yake. Maana hata kuna wakati yule mzee alitukanwa na huyo mke wake. Si mke wake alimtukana, ni mama mwingine. Na huyo mama amejiheshimu. But that woman aliweza spirit of Jezebel wakati matukano ilikuja. She stood strong. Hata ndiye nilipelekwa kwake na apostle, kwa Apostle Kimani akapelekwa mke wa huyu. Na hata washirika wakaungana, maana alikuwa anafanya ofisi kwangu, wakapeleka nako. Lakini yule mzee alijema, I know my wife. I know. Na kama kuna mama anajua kujiwekea mipaka, is that woman. Na Mungu ambariki mahali popote alipo. Bwana apokee sifa sana. And that's why nilimpatia aongoze youth. Because najua youth haitakagi mchezo. Youth inataka mtu ambaye amesimama. Inataka mtu ambaye anawaambia na hakuna boyfriend na hakuna girlfriend in the church. So ya kwamba kama ni wa keyboard na uko na girlfriend, step down from keyboard. Kama wewe ndio unatutengenezea vyombo pale na uko na tabia mbaya ya wanawake, step down from the altar. We cannot defile the altar of God. So because Biblia inasema tumezingirwa. Na so hapa ndio unafaa kuelewa katika ndani ya maisha yako. So the other spirit of Jezebel, it is inheritance. Na ukiangalia Wakristo hawaelewi. Hawaelewi kile Jezebel anapigana naye. Anajua ya kwamba Biblia imesema uzima wa milele ndio urithi wao. So ya kwamba all the Christianity wamekuwa frustrated, wamekuwa discouraged, kumekuwa na character assassination, kumekuwa na wrong impression katika ndani ya maisha ya watu. Because anajua ya kwamba watu hawa kuna inheritance, kando na the spiritual inheritance kuna physical. Eh? Na ndiposa wakati ulinunua kanyumba kashamba, umejaribu kujenga, hata ukumbukagi hata mara ya mwisho wakati umesikia mashamba inagrabiwa sana, ndio umeenda kuangalia. Unanunua shamba na furaha, ukijaribu kuiuza hakuna mnunuzi, because ya kwamba there is the spirit of Jezebel. Na hapo ndio nawaambiaga Wakristo wote, if you able to silent, if you able to zip your mouth, many people will go far. Watu wengi ambao wanakuja wanaongeleshewa na the spirit of Jezebel. Ukipata mume nyamaza, wakati ni melody utaulizwa, wacha kuwa Inooro Gatete Njoroge ama Waweru wa Nyambura, niliroririo, niliulizwa, nakwambia utajikuta hiyo relationship alone, na utachukia brother, lakini brother ana shida, umenyoroshwa na wao washirika, na washirika wanajua kulima zoka, kulima kata na kulima zeria nitwatinangia Na nitwarĩkĩrĩria. Na anaongea na wewe na dimi. Mimi hata ukiongea na dimi lazima niangalie vizuri sana. Unaongea na hii demi zinakaa namna gani? Hatuambiwi, huwezi ukakutana na mimi kwa barabara uliambia mtumishi wa Bwana libabona libabuna limakata limazeri. Hata kuna mtu mmoja nimekutana naye pale town jana. Jana nimekutana na mtu pale karibu na GPO hapo, kwa GPO hapo. Nikapaki gari. Wakati nilikuwa nimekosa parking, nikipaki nikatoka niangalie. Mtu mmoja akaniona akasema, oh, akainama hivi akasuguka hivi akaongea na dimi akasema, mtumishi, mtumishi wa Bwana, oh, mtumishi, mtumishi. Wakati aliongea na dimi nirudisha mikono yangu nyuma. Niĩ ndũngĩnguthĩra guoko tauni, guoko nĩ gwako, mkono ni yangu, hautaniletea vituko tauni. Akaongea akaongea, alafu akaniambia na malaika Mikaeli alikuwa amenionyesha tutakutana. Nikasema huu ni uongo. Malaika Mikaeli ni wa ujumbe, ni wa vita. Gabrieli ndio huu. So nikaona hapa huyu amenidanganya. Nikapigia wale nilikuwa naenda kuona simu, wakaniambia nipande hapo juu. Akaniambia mtumishi wa Bwana, Mungu amekupatia mataifa. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia lakini kuna kitu kidogo nilikuwa nataka kukuambia. Nilikuwa nimekuja mkutano hapa na ninahitajika 2,000, niko na 1,000, nipatie moja. Nikajua ukono mwana wa Nairobi ninaujua vizuri sana. Nikamwambia please, Mungu akikuleta alikuwa anajua mahali utatoa, na ingia kwa ofisi hapa na Mungu akubariki. Na nikamalizana na yeye. Sasa soja mwingine alikuwa hapa ndani ndiye alicheka akaniambia, kwa hivyo unajua tabia huyo mama, ndivyo anatabiriaga watu pale kwa mlango. Sasa ni vizuri uweze kuangalia the spirit of Jezebel inadili na inheritance. Na ni vizuri uangalie kama uko na case ya shamba, ya kitu ya mambo ya kitu ambayo inahusikana na inheritance, tafadhali you must deal with the spirit of Jezebel. Wacha kudeal na hiyo vitu physical. Wacha kusema ati nimeitana mkutano wa chief. Kwanza hapana, go to theology. Enda kwa magoti, uliza Mungu ya kwamba what can I do this? Naboth alienda kudeal na wao kifua, aliitwa mkutano. Sio mikutano yote unakutana ya kwamba utauliwa na inheritance itaenda. Waimbaji wote, wachungaji wote, manabii wote, wahuduma wote, the financiers wa kazi ya Bwana. Sio mikutano yote unaendaga, sio chakula zote unakulaga, sio washirika wote unasikilizanga in the church. Watakumaliza kiroho, watakumaliza and your pastor, because ya kwamba you speak, wataenda wakisema Pastor Charles aliniambia hivyo, Pastor Paul aliniambia hivyo, Pastor Karaja alisema hii maneno. And when the character assassination itatoka mbele yako, watu wote watakuchukia bure. And the reason waimbaji wa Kenya hatuna cerebro wa Kenya si cerebro, hatuna cerebro. Na ninashukuru Christine Shusho amerudishwa na Teresia Wairimu, na tushukuru Mungu because nimekuwa na uchungu wa Christine Shusho, because I know that things happen even here in Kenya and within Kitengela and this area, Nairobi area. And I thank God Sunday hii imepita nikiona Mam Teresia Wairimu akimwambia Christine Shusho, God is restoring you. Akamtabiria akamwambia Mungu amekuondoa katika uchungu wote na mambo yote ulifanywa na akarejeshwa. The problem that we have ya kwamba mimi waimbaji wa Kenya tumbo ndio imemaliza chakula, hata wachungaji ya kwamba wamekaa kama huyu mfalme alikuwa anaitwa Sisera, alikutana na mwanamke alikuwa anaitwa Jaeli. Na sio ni vizuri kuwa na hekima ya kiroho, because Jezebel alisema ya kwamba tayarisheni maakuli na mumuite mpatie kiti ya kwanza. Wewe wacha kiberebere, mwimbaji wacha kiherehere na kiberebere. Mwesikia praise? Ni kama mwalimu wa Sunday school. Nimuulize unaenda practice wapi wewe? Eh? Ni mahali popote unafaa kwenda. Na hii ni Pastor Karaja na Matron. Tuko na kesi na wao. Because wanayouth hawafai kwenda mahali without their patron and matron knowing where they are going. Tutaletewa miba kwa kanisa. Bwana apokee sifa sana. Na ni pastor anaipikanga. Na sio yeye alipachika miba. Afadhali angebabiwa ingekuwa miba ni yake. Afadhali hiyo kesi angeibeba kwa. Lakini sasa anabebeshwa na watofoko. Unajua kuna watofoko tuko ndani ya kanisa. Ni too innocent but they are very cunning. They are very cunning. Na shida ambayo tuko nayo, wasichana ni wengi kuliko vijana. So msichana anaambia twende na hapa tukaibe. Akiona ya kwamba wacha nipelekane na huyu ndugu. At the last Your destiny itaenda. Your inheritance, and your inheritance, it is that destiny. Na so ni vizuri mchungaji, Mungu atuondolee. Na ndiposa Biblia inasema in the book of Galatians chapter 5, inasema nayo matunda ya mwili ndio haya. Na so ni vizuri kumwambia Mungu aweze kutusaidia katika ndani ya maisha yetu. Sio mahali popote unajua unakula. Hapana. Wachungaji wengi wamepoteza urithi wao, waimbaji wengi, financiers wa kazi ya Bwana. Watu wakijulikana ni partners, unaambiwa tukutane nikakununulie chai. Nakwambia that will be the last minute to support the ministry. That is the last time. You from there unaingia katika madeni, unaingia katika kuhasu, alafu unaanza kusema kanisa haina Mungu. Lakini the problem it is you. Na ni vizuri you mind ya kwamba what you eat. Bwana apokee sifa sana. Na so number of inheritance lazima mwambie Bwana. Hata ukiona familia yenu, ndugu zenu, your brother, mnasosania mali ya baba yenu na si nyinyi mlinunua, hii si kitu ya kunyamazia, si kitu ya kupelekania kwa chifu. Si vibaya kwenda kwa chief, maana mwaweza kuuana, lakini kabla uende kwa chief, maana umeokoka, understand the spirit of Jezebel is at work. The spirit of Jezebel is working, and this spirit itamaliza watu wote. And this spirit is hovering every corner. Na ni vizuri mwambie God, even the church, wakati mnatafuta mahali pa inheritance, ya kwamba kama kuna roho mnafaa kuondoa, it is the spirit of Jezebel. Because ya kwamba if you not remove the spirit of Jezebel in the church, ya kwamba you never partake the inheritance katika ndani ya maisha yao. Hata unajuanga kanisa ya kwamba hata hii kanisa ni kuna vitu naandikanga. Kama hii mwezi wa kutoka Januari ilikuwa baraka hii, mwezi wa pili ilikuwa hizi, mwezi wa 10 ulikuwa hii, mwezi wa 11 tuko na baraka. Tumetangaza harusi ngapi hapa? Tuko na harusi tumetangaza hapa. Tuna ndugu zetu wamemaliza university wawili, na mmoja kwanza amemaliza kama ameenda Matuu kama Joshua, ya kwamba hao wengine tuko na mtu amechukuliwa askari. From there tuko na watu wako na testimonies ya kwamba tutazitoa wakati tunaruka mwaka ama mahali Mungu atatuwezesha. We have many testimonies in this month of November. By the way, we have 13 testimonies. Hata si 13, hata nimekumbuka ingine. Ukiona mtu anavaa trouser ya green na kiatu ya green, kuna miracle. Bwana apokee sifa sana. Si watu wengi wanajua kumatch. Bwana apokee sifa sana. Hata angalia huyo mwingine uone kama amematch. Wengine wamevaa hesabu hata koti imeingia na huku ndani. Mwingine skati imeangalia nyororo iko hapa side, hata ndio anakumbuka, ndio anarusha mkono nyuma kuangalia kama imefunga nyororo. Bwana apokee sifa sana. So kuna miracle. Nikienda kwa Pastor Zakayo kuna miracle. Nikienda kwa watu wengine. So we have more than 13 miracles Mungu ametenda. So tunaingia December. December tunataka kumwaminia Mungu. Number 1 ni kununua basi ya kanisa. Bwana apokee sifa sana. Because usipoangalia hivi uone matunda, utajua kuna spiritual death. Ukisikia, but the same church kuna watu ambao hawaombagi, na kwa maana hawaombi wanaishi kublame wale wengine. Bwana asifiwe sana. Ako wapi Mwangi? Mwangi wakati aliniambia tu dedicate tukutukue gari yake. Ako wapi? It is a miracle for me, I counted it as a miracle. Lakini nimeona mpaka anakuja amechoka, ametoka kibarua, anakuja mpaka mkesha. Lakini sasa wewe mikesha maroho imeke. Mpaka mwimbaji kwaya wakakuja wakatuimbia wimbo hapa. Usilale, adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako. Unasikia wanayuthi wa praise kwaya kule ndani, usilale, mpaka wanaiba na gudhi, usilale. Watu wanasema ni mwejoyo, lakini mahubiri unaambiwa usilale. Na ndivyo biashara imenyoroshwa, ndiyo pesa zinapotea kwa biashara, ndiyo mambo mengi inadhoofika. So ya kwamba lazima uangalie your inheritance. Uliza huyo mwingine, ulikuta wazazi wakiwa hata na kashamba? Msalimie tu hata kama hataki, mwambie si ni pastor ameniambia nikusalimie. Muulize hiyo kashamba iko na makesi? Unaona kama unapelekana vizuri na brother yako na sister zako? Mwambie umeshajenga kanyumba unakakaa ama kanakaliwa na wengine. Hapo ndio unajuaga na hapa spirit ya Jezebel iliingia. Na watu wengi wakikataa kuelewa wanauana, wanapigana, wanauana kama wako kwa marriage, ndoa zinaisha.
Lakini shetani ameroma keni. Anasema ya kwamba hakuna mtu anapokea miliki hapa. Unapokea miliki kama nani? Unapokea miliki kama nani? Mnaingia makesi. Makesi ina take long. Na ndiposa unaonaga kuna mtu aliniuliza swali hiyo on Tuesday. Akaniambia, mtumishi wa Bwana, kwa nini makesi ya shamba inakaa 20 years, 70 years? Nikamwambia hata shosho yetu. Shosho yetu alikuwa na makesi ya shamba. Alikufa kabla hiyo kesi haijaisha mpaka siku ya leo, na hiyo shamba imeenda na ilikuwa Juja, imeguza rami. Shamba kubwa niliwatafutia mpaka nikaenda nikaona Chief Magistrate alikuwa anaitwa Rea. Akaangalia akaniambia hii shamba wanarudishiwa. Nikaenda nikakusanyisha familia yote ya kina my mom. Nikawaambia bibi, jaji ameniambia ya kwamba muende mufanye succession na hii kesi itakimbizwa. Ya kwamba hata nilitiwa hapo majaji watatu nikawaambia ni nyinyi mtakesi hii kesi na huyu lawyer ndiye atakuwa wenu. Na akaniambia hiyo kesi imeisha. Ya kwamba nikoa aliniitisha document zote. Leta ile document. Kwanza aliniita Muthe. Unajua mimi baba yao. Muthe. Nikamwambia yo, leta hizo document zote. Nikamwambia akaniambia asisilale Nairobi. Nipawekewe kwa gari, nikasipeana kwa Turaga. Shamba imeenda na imejengwa nyumba za mawe. I was there. Wakati nilimwambia kwani hamkufikia shamba? Tulinyang'anywa. Tulinyang'anywa, imejengwa magorofa. Hata ingine ya Mayanko, baba yangu mkubwa hapa, imejengwa flat 5 ya yule Wanjiku anakujaga hapa my sister. So lazima uangalie inheritance yote. Na wengine ya kwamba baba yenu anaanza kuuza shamba for nothing. Anauza, mnajaribu kumwambia mzee usiuze ingine, mpeleka kwa chief. Mababa Jezebel anamwambia maliza hii. Hao watoto tunaacha kwa barabara. Hii tunaacha kwa barabara. Hii tunaacha kwa barabara. Shetani ana make there is no inheritance. Kaploti ambayo ulinunua hata saa hii akana title deed. Baadaye ndio ama ulinunua ukakuta umenunua pale Kikope kama baba yangu. Alinunua Kikope kukanyesha, akaambiwa wakati aliambiwa waende wakaonyeshwe shamba. Na nilikuwa nimemwambia aache kununua na huku, akasema hawezi akanunua na huku Nairobi. Wakati alienda pale Kikope, mvua ikarara ikinyesha. Wakati alienda akaniambia twende mwe. Nikamuuliza ati mko kwa demu unafanya nini? Mahali tulinunua ni kwa demu. Ni kwa demu. Sasa ni kama watu wale wamenunua pale Kihoto Naivasha. Hata mimi niliwekwa hiyo box na my cousin. Akaniambia kuna mashamba, wewe tafuta pesa kidogo tununue hapa. Nikamwambia hapana. Imagine nilinunua hiyo shamba lakini tulikuwa tunaitishwa pesa kidogo. Baadaye nikamwambia please, I have no problem, just take that land. Maana alinisaidia wakati wa kifo ya my brother. So juzi niliona mtu neighbor yake amejenga maisonette, anasema mtu anataka kupatiwa nyumba iko pale nusu, chini yote imefunikwa na maji. Na ni vizuri uangalie, ukiona hilo mnamwambia Bwana, hii spirit ya Jezebel nimefanya katika ndani ya maisha yetu. Jezebel anapenda makesi sana, unapangiwa. Hata kanisa ukiona umeanza makesi hapa na wamama kanisani na watoto na watu wale, na wewe ni kiongozi, unaletewa mshene, elewa sasa your downfall is at hand. Ya kwamba kile Mungu alikuwa anataka kukupatia kama miliki imeisha. Sasa washirika watarudiana, lakini watabiana. Na Pastor Charles ndiye alikuwa ameniambia hivi, na Pastor Paul ndiye alikuwa anasema hivi, na Pastor Kuria ndiye aliniambia ya kwamba wewe unakuaga na mguu mmoja usiku unarudisha nyuma hivi. Hao washirika unafaa kukaa nao na akili. Bwana apokee sifa sana. Kana washirika with a lot of wisdom. Ukikataa kukaa na washirika, ujifanye wewe ndiye counselor, mediator, Kofi Annan, nakwambia utakufa mbele ya Kibaki na nani na Raila. Bwana apokee sifa sana. Kofi Annan mlimleta hapa, alikufa mbele ya wao. Ambia huyo mwingine, don't become Kofi Annan. Msalimie, mwambie Bwana asifiwe. Wewe si mwenye kanisa. Akikuletea maneno mwambie pelekea apostle kwa ofisi, pelekea mchungaji kwa ofisi, maana utaishia hapo na utaisha na utaisha. Na nitakuja kujua mambo yako, nitakuwa na kuangalia kama scarecrow. Najua huyu si mtu niko naye, ni shetani. Lakini maana Yesu alisema wachani zikuwe pamoja, wacha nikae na hii Judas. Yesu alisema ya kwamba wacha gano na nini zamani zikuwe. Kwa hivyo kuna watu hata mimi nakaanga na wao hivi nasema tu wacha tusukume hii, maana uzima si wangu. Oh, nimesemaje? Bwana asifiwe sana. Hapo unafaa kuwa na a lot of wisdom. Number 3, number 4, number 5 ni kitu inaitwa he deal with marriages. Ako na spirit of immorality. Na nikitaka kuzungumzia the spirit of immorality kwa undani kidogo, Na ili ukaweza kujua this spirit. Na kuna watu hata hapa tumejaribu kuombea, hata kuna watu. I remember siku moja tukiwa kanisa kule Nairobi, Archbishop ndiye alikuwa anahubiri. Kuna dada alikuwa anaongoza madhabahu hapa. Na ndipo sana naambiaga wadada wale wanahudumu kwa madhabahu, at least tunajua Mungu amekupatia mwili, lakini mwili si wa hapa kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Mwili ni wa huko huko nje. So because wadugu wengine hapa si kupenda kwao, na ndiposa unaonaga wadugu hapa wanajazwa, maana madhabahu iko juu. Alafu dada umevaa miniskirt hapa, alafu unasema teremuka teremuka. Unaona wadugu wanafurahia mpaka wanasema haha. Ukiambia pale unaona wamekasirika, maana wanataka kukaa hapo. Because men walk by sight. Bwana apokee sifa sana. Na ukiwaambia wateremuke wateremuke, kuna kitu wanataka kuona. Bwana apokee sifa sana. Haleluya. I wish kama ningekuwa kapo, kuna kitu ningewafundisha. I wish kama hakungekuwa na, lakini naona hakuna watoto, ni watu wote wazima wako hapa. Mwanaume kuna vitu mbili zilimsaidia kukuja hii dunia na anaishi kuzitafuta sana, na sitasema siku ya leo, ujijazie. Bwana asifiwe sana. Salimia aliye karibu nawe, mwambie God is good. And all the time God is good. Dada akikuja hapa na kifua nusu, utaona mpaka Pastor Paul anasema haleluya. Huyu dada arudi hapa kwa madhabahu aongoze wimbo ingine moja. Maana hii chakula ilifanya wakuje, iliwasaidia wakuje hii duniani. Sasa wewe jasa hiyo ingine ni gani wanatakaga kuona? Mimi nimeondoka hapo na mahubiri imeishia hapo, hiyo mafundisho. So that's why tunaambiaga praise team wakifika hapa kwa madhabahu, at least vaa nguo inakaa kagunia kidogo. Wanaume hawatakagi kuona mchoro wa nguo ingine inakona huku ndani. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hata wendwa no nĩanyita rũthĩ yakwa nja ndamũririkania kũrĩa umĩte. Hiyo ndio ilimumaliza. Huyu angekuwa na ndege. Huyu. Huyu angekuwa na ndege. Huyu naona hapa. Mchungaji wangu nampenda sana. Ilibidi tufike mpaka Sariga, nikamwambia tuko Sariga, yeye mtumishi wa Bwana shuka kwa gari. Hapa Sariga tunaweza kuleta crusade tuone Kasakayo kamekuja hivi. Wewe niambie mapema ili wakati kitaumana nitasema kakiletwa, nitasema hii mambo najua, wewe mchungaji endelea, ni sauti na hii kesi. Sitastuka hapo kwa crusade. Bwana apokee sifa sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Deliverance zingine mngekombolewa kitambo, hao wanaume wangekuwa mbinguni. Na kwambia hao wanaume wakitolewa macho wote wangeenda mbinguni. By the way, hakuna demon nyingine kwa wanaume, ni hii tu. Maana wakiona wanataka kuiba, wakiona wanataka kukula, wakiona wanataka kufuata, lakini kama hawana macho au ni mbinguni, ni kiumbe cha Mungu. They have the likeness of God. They are image of God. But shida, wacha ona vitu mbili liwasaidia kuwaleta hapa duniani. Hiyo zitaweza kufanya wauze roho. Bwana asifiwe sana. Itafanya wasahau. Na sijui hii roho ikiingia bwana yako lazima muombe because hataweza kuicontrol. Ikiingia wa mama, kwanza hii ikiingia mama, ni roho mbaya sana because hii unless ajazwe na Roho Mtakatifu hakuna kitu kingine anaweza kusaidia mama. Mama, nilikuambia mama utulize bibi yako vizuri. Kuna wakati akiamua kurefresh hata mapepo inaongeaga, shetani anaitishaga juice kama anakunywanga juice, anasema mpaka hizi tactics mimi nilimfundisha, sijui hii mambo amesomea wapi. Hata shetani mwenyewe anajua when a woman na ndiposa Pastor Zakayo, unajua pale ulitesana, ukae vizuri hapa mpaka uzeeni. Unaendaga nyumbani na nyama, ufute ile maneno ya pale. Bwana asifiwe sana. Kama si hivyo watoto wamekuwa wakubwa, wataangalia mama na wewe utakuwa pale na bokora ukisema no we ja nyume. Unasikia naambiwa mami, hebu kuja Nairobi kidogo, mzee unaachwa na ng'ombe. Rĩu ũtindaga ũkĩnegena kũu rĩu niĩ ici ciana ciandiganĩirie irogwo hoha ngoro irokwo tukũ, unaachia watoto laana, lakini kuna kitu ulisahau. Haleluya. Kama uko karibu na mzee, mwambie mzee, weka hiyo kwa shelf, kwa store. Si usalimie mzee aliye karibu na wewe. Hata Melody salimia mzee aliye karibu na wewe, mwambie hiyo weka kwa store. Ukiweka hiyo kwa store, ujue utamalizia vizuri. Na ndiposa unaona hakuna wazee, hata Mungu alikataa kuitwa Mungu wa wanaume ambao wamekufiwa. Mungu alikataa. Mungu alisema mimi ni mume wa wajane, baba wa yatima, Mungu wa wanyonge na maskini, anawatoa mavumbini.
Na ndiposa unaona nowadays ni vigumu sana kuona athuri a ndigwa, gũtirĩ, ni anini mũno, ni wachache sana. Wazee wanakufaga mapema. Hiyo ingine sitanena, maana mlisema age does not matter, lakini wanayouth ambao wananisikia saa hii na wasichana ambao wako hii, atafuta mtu ambaye mzee, maana wazee ni nyenda njeru, ili mahali unaenda kuzeeka na yeye anapotea macho, kwa hivyo hata jua unazeeka. Bwana asifiwe sana. Tunaongelea roho ya Jezebel. Kwa hivyo wanayouth hapa mnataka kuoa, tafuta mtu ambaye ni mzee kidogo, ili wakati unaenda kuzeeka, maana wamama wanazeeka mapema kwa ajili ya kupata watoto, na ndiposa Biblia inasema watapewa wazee. Ukienda kuzeeka kidogo, unavaa skati imeinama hivi, mzee amepotea macho, anasema kaiwekelete nguo ya maua, unamwambia si ya maua, ni ya green. Oh, nilikuwa naona inavaa ile ng'ombe yetu. Unamwambia oh, nakaa ile ng'ombe yetu inaitwa Mori. Mzee atasikia kwa nyumbani. Bwana asifiwe sana. Jesu nĩ mũrĩithi. Mangĩgĩũka. Hii mahubiri hii ya Jezebel iko na shida. So twende na wewe katika kitabu sasa, nitasoma gani? Ni Revelation ama nisome in the book of Oh God, wacha nisome Revelation. Niachane na hii. Hii ingine itaumiza watu moyo, maana inanena mumeko hiyo roho ya Jezebel kwa undani sana. Na kuna spirit kadhaa mnafaa kuziondoa, zimeandikwa hapo na zimeandikwa in the book of Jude. Kwa hiyo ndio watu wale wanatembeleangwa na ndoto usiku. I wish kama ningeweza kuwahubiria hii ya roho ya Jezebel ambao ni the spiritual husband. Watu wale wanatembelewa na spiritual husband and you make sex in a spiritual realm, you kiss. Unaona mtu alikufa na anakutembelea, either alikuwa your boyfriend, mtu wa familia, na unaona ya kwamba unakuja unampikia na anakula. Ni vizuri kufunga hii mlango wa hii Jezebel. Na kwa maana sina time, wewe utaenda usome in the book of Jude chapter 1, inakuanga verse 1, utasoma hiyo mistari yote, utaona how wautare ndoto, sexual immorality and perversion, they serve an example of those who suffer the punishment of eternal fire. In the same way of the strength of their dreams, these ungodly people pollute their own body. So wanajisi miili yao, na ndiposa unaona mmeandikiwa hapo na Sodom na Gomora, na mmeunganishwa na Kain na Dathan na Kora. Ukisoma hiyo neno lote limewaunganisha hapo yote, lakini tuende katika kitabu cha Revelation. Na hii ndio ninamaliza nayo in the book of Revelation, ambayo inasema mmepatia roho ya Jezebel. Iko wapi hapo? In the book of mmekubalisha the spirit of Balaam, the spirit imenena mambo mengi hapa. Inasema mmekubalisha roho the day of Antipas. Balaam who taught Barak to entice the Israel the sin, the sacrifice and commit idolatry. Likewise the Nicolaitans. Hiyo neno nilikuwa ni mmekubalisha the spirit of Jezebel. Ndio nataka tu kuangalia. Wacha tusome tu mstari wa kanisa ya Thyatira chapter 2 from verse 18. Inasema, and the age of the church of Thyatira light. These are the word of the sons of God, whose eyes are like a blazing fire, and whose feet are like a burnished bronze. I know your deed, your love and faith, and your services, perseverance, and that you are now doing more than you did at first. Nevertheless, I have this against you. You tolerate the woman Jezebel, who called herself prophet. By her teaching, she misled my servant into a sexual immorality and the eating of food sacrifices to idol. I have given her time to repent on her immorality, but she is unwilling. So I will cast her out of bed of suffering, and I will make those who commit adultery with her suffering intensely, unless they repent on her way. I will strike her children dead. Then all the churches will know that I'm the who searches heart and mind, and I will repay each of you according to your deed. Nikitaka uangalie hii the spirit of Jezebel. And the spirit of Jezebel, number one, ndio tumesoma pale, inaleta the spiritual husband and the spiritual Wives. Na hapa imetuambia you are eating the food of idols. Watu wale wanakula usiku sana. Ina make sure ya kwamba you eat the food. Na hii nitasemaje? Mwathani nduhe grace ya kuga ciugo ingĩ ndungu ndungu. Mwathani Ngai agocwo. Hii neema sikuagi nayo kuongea kwa madhabahu. Na hii ndio unasikiaga your daughter akikwambia I don't want to get married. Hii ndio unasikiaga your son akisema I don't want to kuoa. Hii ndio unasikiaga mtu akisema ya kwamba sitaki kuoleka, lakini kuna siku anajua kupotezea watu wa time sana. The spirit of Jezebel. Na nitasemaje sasa? Ngai wale marĩ muoyo, mwai wale ame muoyo, thikĩrĩria ũrĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene. Mungu siku moja atanipatia sauti ya kuimba, niimbe. Ni vile nakuaga na bass. Bwana apokee sifa sana. Although Sunday tuko na hiyo ya wachungaji kuimba, kila mchungaji anaigoza wimbo moja, kila pastor, na ni mimi nitaanza na tutamalizia, na ni mimi nitamalizia because nitakuwa wa mwisho. Pastor Karaja ndiye ataanza, arudiwe. Tumepanga hivyo wachungaji, tuko na hiyo ya Sunday, na achezewe keyboard na tutampatia backup na tusiibe chorus. So hii kanisa ilikuwa nzuri sana, ilikuwa kanisa ilikuwa na imani kubwa, na ni kanisa ilikuwa na kitu ambacho ilikuwa inaitwa upendo na amani. Your love and faith and your services and perseverance. Hii ilikuwa na mambo haya yote, but now the spirit of Jezebel inaingia, na hii ndio inaingia mpaka kwa wanaume, inaingia kwa wadada. Na ndio inaletaga hiyo neno, nina shida kuitafuta, sexual drive. Nitaisema namna gani? Mwathani waregire kuhe grace ta ya hunjia angĩ macigũithagia ndungu ndungu kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri uangalie. Na ilikuwa inafuata brother alikuwa mzuri sana, alikuwa anaitwa Job. Alishinda shetani, alishinda mambo yote, lakini alifika mahali in the book of Psalms 31 ama 30, 31, 30, akasema ya kwamba naangalia, I made a covenant with my eyes, nisiweze kuangalia mwanamke lustful. Na kama kuna kitu wapendwa, I deal with it, ya kwamba nisiweze kuangalia mwanamke. Na that's why hata kuna dada Sunday aliniuliza, dada, haukuona nimeshukwa nywele? Nikamwambia please. Akaniambia hata nitokea hapo mbele. Nikamwambia I never keep my mind in a woman. I don't like from the deepest of my heart. From the deepest of my heart. Watu wengine wanaambianga ni shyness of the eyes. Na sio ya kwamba kuna kitu unafaa kuangalia. Na shida inakuaga hivi, hata ukijiepusha hivyo, kuna wanawake watakufuata tu mpaka mtu ananyamaza. Kama saa hii kuna hii simu na nini, utakuta mwingine amekutumia chakula ya mtoto anakwambia abujubuju. Inabidi ya kwamba uangalie, ucontrol that spirit. Na kama uko na mzee mwambie hii ndio imemaliza the great man of God. Hii ndio imemaliza watu wengi katika maisha yao, the spirit of Jezebel. Na unajua shida ya hii haikujagi na violence, inakujaga slowly by slowly, inakujaga na sympathy. Oh yeah, pole, uliachwa na bibi, oh yeah, kenjoke ngũhũrĩre nguo. Ukiambiwa utakuja kufuliwa nguo. Haya, inaona wanaume wamenikasirikia. Wanaume mtaenda mbinguni na kila mwanaume a receive that offer. Unajua shida ile wanaume wako na shida. Kama ni mahubiri nahubiria leo, hata kuna mzee ameniambia leo asubuhi. Akaniambia, pastor, ninakupenda sana lakini mahubiri yako ni very tough. Si ende kama sitasema kanisa hiyo anashiriki, maana kuna wapendwa wengine wa hii kanisa wako huku. Akaniambia sisi tunaambiagwa maneno ya kutia watu moyo. Kama sasa tulihubiriwa tukaambiwa ya kwamba if you like it or not, the devil like it or not, Tutabarikiwa hata kama tuko na udhaifu kiasi gani. Lakini mimi shida yangu, I had an encounter with God. Ananiambiaga kwamba onyesha watu ni hii njia. Na ndipo sana waimbiaga ile wimbo ya Kiingereza. Andũ gomokai monywe ndawa na irĩ ndũrũ Jehova Tigai koma. Shida yangu naitaga a spade a spade and a spoon a spoon. Bwana apewe sifa sana. When it is a spade, it's a spade. When it is a spoon, it's a spoon. Wale wamenikuta Pastor Karanja aliambia wanayuthi. Lazima hata ukikuja, hata yule dada aliniletea huyu Mama Sophie. Niliuliza maswali mpaka mzee wake. Nikaona ametoa sweta, akatoa goggles akawekelea hapa juu. Nikamwambia those are questions that I supposed to ask because it is biblical. Bwana apokee sifa sana. Na so hapa ndio unakuta inasema kwamba the spirit, kwanza Biblia inasema imefanya nini? Inasema kwamba nevertheless I have this against you. You tolerate the woman Jezebel who call herself a prophet. Na huyu ndiye anatumia manabii wote wa uongo. Manabii wote wa uongo wanakuwaga under control of the spirit of Jezebel. Watu wote wanakuambia ya kwamba hivi na hivi, fanya hivi. Na that's why they cannot minister to you without mangondo, because wanajua money make a covenant. Wanajua when you give money, you receive it. Hata kama they are wicked, hata kama they are evil. Wanajua when you give a sacrifice, and that's why they cannot minister to you without a sacrifice. Because not what they will say unto you will come to fulfill it, but the honor ya kwamba you are obedient ya kutoa dhabihu. Hatubarikiwi kwa ajili tumetoa, lakini tunabarikiwa because we are obedient to God. Isaiah chapter 1 verse 19. If you are willing and obedient, you shall eat the best of the land. We cannot bribe God with our money. Even if you give a tithe, hata ukikula, hakuna mahali umeshaona huduma imepungua. Ya kwamba Mungu, he know how to provide himself. But what it is, ya kwamba shetani anajua he is our accuser. Anasema ya kwamba huyu hawezi kufanyiwa haki. Kwa nini unamfanyia haki na amefanya hivi na hivi? Because shetani kile anatuaccuse, it is obedient. And that's why the Bible says in the book of Samuel ya kwamba obedient is better than a sacrifice. So when you give your offering, when you give your tithe, when you give your sacrifices, when you offer anything before God, don't give it by the way. Don't give it because you have money. Do it with obedience. It is the obedient. The Bible says, if you're willing and obedient, you eat the best of the land. Because obedience is a key. It is a master key for your blessings. Ya kwamba Mungu hawezi akakwambia kwa nini hukunitolea fungu la kumi. Kile Mungu anasemaga, are you obedient to me? Yule dada ambaye ameenda Amerika, dada yetu mshirika, nitawatolea ushuhuda Sunday. Ya kwamba alisikia sauti imemwambia, and she came. Wakati alikuja akaniambia, Mungu ameniambia I do this. Mpaka nikamwambia hapana, you supposed not to clear your account. Akaniambia no, I need to have peace with God. Nataka vile Mungu anataka na mimi. I want pastor, don't wacha kunihurumia. I want to be obedient because when the first voice of God come upon your life, ukikataa kufanya vile Mungu amekwambia, Biblia inasema what come next? The voice of the kingdom of darkness. Na ndiposa unaona watu wengi wameishi na pledges in the house of the Lord. Walipledge wakati walikuwa nazo, lakini after that the voice of Jezebel came. The voice ya kwamba Elijah, he heard the voice of God, but after that the voice of Jezebel came upon her life, his life. And many Christians wangekuwa mbali sana. That's why the Bible says the book of Ecclesiastes chapter 5. Ecclesiastes chapter 5 inasema jambo lile mmekusudia kufanya kwa Mungu ifanye. Usikosee na usiseme ni mdomo umeteleza. Whatever you are pledged unto God, usiwahi kusema ni mdomo umeteleza. Wacha nikusomee hii neno alafu turudi hapa. Sijui kwa nini nimekuja hivyo, lakini ukisoma in the book of Ecclesiastes chapter 5, hallelujah. Oh my God, washirika wengine wanasema si nilikuja maombi kwani nikusomewa? Sikuwasomea, ni neno.
Ni neno nakupatia kuliko upotee ufanyage kazi ya karogi guno ya kwamba sasa dawa iko kwa mwili. I will preach the truth and the truth shall set you free. Biblia inasema in the book of Ecclesiastes chapter 5 from verse 1, inasema, guard your step when you go to the house of God. Go near to listen rather than to offer the sacrifice of a fool who do not know what they do wrong. Do not quick with your mouth. Do not be hasty in your heart to utter anything before God. God is in heaven and you are on earth. So let your word be few. A dream comes when there are many cares, and many ones mark the speech of a fool. When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. He has no pleasure in fools. Fulfill your vows. It is better not to make a vow than to make one and not fulfill it. Do not let your mouth lead into sin, and do not protest to the temple messenger, my vow was a mistake. Why should God be angry and what you say and destroy the work of your hands? Much dreaming and many ones are meaningless. Therefore, fear God. So therefore, fear God. Ukiuliza watu wengi walipledge vitu kwa Mungu. And that's why Biblia inasema don't go and protest to the God messenger. The God messenger are servant of God. Ulienda kanisa ukasema na Mungu akiniponya nitarudi. Mungu akibariki kazi ya mikono yangu nitafanya hivi. Mungu akifanya hivi nitakuwa mwaminifu na fungu la 10. Ha? Wacha nikusaidie ingine. If sio mimi nilikuombea ukatendewa, usiwahi leta hiyo dhabihu hapa. Bwana apokee sifa sana. Lakini kama ni mimi nilikuombea ukatendewa, bring it here. Maana ukipeleka mahali pengine itaenda kuchokoza miungu ya mahali pale na itamaliza vitu vyako vyote. And I will repeat once again, and I repeat again and again. If I'm not the one who have prayed for you, for thee, and then ya kwamba kama ni mimi nilikuombea na Mungu akatenda, just come back to this altar and give thanks to God. Because even ukipelekea mchungaji mwingine hataelewa mbona unashukuru, hakuelewa. Ya namba 2, kama si mimi nilikuombea ukatendewa, wacha kuniletea dhabihu hiyo, ipelekee yule alikuombea. Bwana asifiwe sana. Ikae Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, aumire igũrũ agĩũka gũkũ. Ingine Kiingereza na Kiingereza inasemanga atiriri, airĩtu tuĩkai a Jesu tene. Muombe hii sauti yangu siku moja itaiba katika jina la Yesu. Bwana apokee sifa sana. Yeah. Na hapo ndio watu wanapotezaga baraka. Wanapotezaga ushindi wa maisha yao. Mungu anakutendea, you go to the wrong place. Na ndipo sababu Biblia inasema fulfill your vows to God. Mahali Mungu amekunenea, Mungu amekuzungumzia. Do not change. Enda usome in the book of Leviticus, uangalie vile watu wamejimaliza. Lakini I'm not there. Tuko kwa Jezebel spirit. Na Biblia inasema wanajifanya manabii. Na wacha nikwambie mpendwa, Jezebel aweza kukutokelezea kwa ndoto. Na ndiye analetaga hizi immoral dreams, the spiritual defilement. Kuna maneno mengine nilikuwa nataka kufundisha lakini imeshindwa. Mungu awapatie ufunuo wa hilo neno, maana linahusikana na bed. Nikisema bed mta understand. Na ndio inakujaga wanaume wengine, na ndio inaletaga masturbation, ndio analetaga lesbians, ndio analetaga homosexual, gays and whatever. Huyu Jezebel ndiye mkuu wao, ndio anakuaga na demons inaitagwa incubus and succubus, the immoral demons, the spirit, na they are monogamy and they are very jealous. Na so wakati wanaanza kukutembelea, they will not allow. Na ni vizuri, niko hapa kwa ofisi, kuja niambie pastor, na mimi naotanga na kimutu tuliachana nakio. Mimi nimeoleka lakini naona nikifanya harusi kila wakati. Wapendwa, utafanya harusi zingine hapo za kishetani, na hiyo itafuja the physical marriage. Itaua the physical marriage. Hiyo si kitu ya kunyamazia. Ukijiona ukifanya harusi, ukiona ukikula katika ulimwengu wa kiroho, ukiona ukifanya harusi na umeoleka, ya kwamba please, ukiona ukivalishwa pete, Na umeoleka ama umeoa. Na watu wengine wanasemanga mimi sitaki kuoa na sitaki kuolewa. It is this spirit from Jezebel. Na unajua kile anadili nayo. I wish kama ningekusomea pale nyuma. Enda ufanye hata ugogo. Hata watu wale wanatumia Google. Ugogo about the Jezebel, who is Jezebel and how he operates. Na mavazi ile alikuwa anavaa na kucha zake zilikuwa zinakaaje, na alikuwa amejipaka hii vitu Waarabu wanajipaka kule Mombasa, ile maua, ile magemio magemio inajipaka hawa Waarabu sana, na iko na meaning. Sisi tunajipaka maana tumekuta watu wanachora tattoo, tukajichora, lakini hatujui the meaning. Tulikuta vijana wakishagi trouser na wanaenda hivi. Saa hii watu vijana, watoto wetu wanabakisha nywele mrefu, lakini vizuri wajue hii nywele mrefu wanabakisha hiyo, what is the meaning, ili waweze kuelewa katika ulimwengu wa kiroho. Wachungaji, kuna vitu tunafaa kuwa na hekima ya kiroho, na sio ya kwamba ni vigumu sana kama mtu hana discerning spirit na hana roho wa Bwana. It is very hard for him to overcome the spirit of Jezebel, because you know Jezebel is a spirit, is not a human being. Ni kitu hata wewe kuiangalia, na ndio inaletaga premature death sana sana kwa wazee. Na sijui hii mambo nitaiongea namna gani sasa. Oh God, nitaisemaje? Simu nisaidie. Niseme hii ya mwisho nimalize. Hii hata nikikataa kuwahubiria dawa iko kwa mwili. Hii nikikataa kuwahubiria dawa iko kwa mwili. Oh God. Hallelujah. Na ni vizuri umwambie Mungu akusaidie. Nilikuwa nataka kufundisha mambo kadhaa, lakini sina time, nilikuwa nimeiandika hapa. How you can come out from that spirit. Na ninajua kwamba Mungu ataweza kukubariki na kukutendea mema. Nitakuombea dada yetu. Oh God. Yeah, nitakuombea that spirit. Na ninajua kwamba Mungu atatusaidia kwa njia kubwa katika ndani ya maisha yetu. Na najua Mungu atatenda mambo makubwa. Na kuna mambo, okay, yeah. Niliandika hivi, it come to weaken your spirit and it release on you the spirit of anger, the spirit of bitterness, fear, discouragement and doubts. And it led you either you borrow money or ukopeshe watu. Ndio inatoboa mifuko ya watu. If you experience this kind of attack before you, okay, nimeiandika hivyo what you supposed to do. Because ya kwamba that is how the intercessors they have been attacked katika ndani ya maisha yao. Na ni vizuri ukamwambia Mungu aweze kukusaidia siku ya leo. So, acha niachane na hii, nitaihubiri Sunday. Lakini ya kwamba ni vizuri, simama na miguu yako because of our time. Nimeona watu ni kama wamegojeka. Sina ubaya na nyinyi, ni wewe ujipime. Ratiri ya maya gwithima. Uliza huyo mwingine kama kuna ka inheritance kako na vita. Ulijaribu kujenga, ulijaribu kufanya hii mambo, ilishindikana. Umejaribu kununua kashamba, imeng'ang'ana kabisa. It is a spirit of Jezebel. Unanunua kashamba kanakuwa na makesi throughout. It is a spirit of Jezebel. Umeajiri watu, and today ninataka upate nguvu ya kukoka the spirit of Jezebel katika ndani ya maisha yako. The spirit of Jezebel, hata kama nitaiongea on Sunday, lazima ujifundishe. Nilikwambia hii ni roho. Inataka fasting, inataka sacrifice, inataka ya kwamba you keep the fire burning.
Because inatafutanga the time you are weak. Iligojea Elijah atoke mlimani. Na ndiposa watu wengi wakitoka mlimani ama wakiingia mlimani wanaota ndoto za defilement. Wanaota mambo mengi katika ndani ya maisha yao. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sina time ya mingi ya kuambia, lakini mambo mengine nitazungumzia Sunday. Don't miss on Sunday. Na ili tuweze kushinda hii maroho. Nitakuwa na topic hii, but kuna vile nitaielekeza. Nitakufundisha tu mambo 10. It is 10 things you supposed to do. Lakini leo tu ya kwamba wacha tutumie vile Mungu atakupatia ufunuo. Na umwambie God, even in our church. Nimekwambia ndio inaletaga frustration, inaleta discouragement, inaleta mambo mengi mazito, inaleta makesi, inaleta vita, inaleta much delay and stagnation, inakupatia premature death, spiritual and physical. In the mighty name of Jesus. Fungua kinywa chako tumwambie Bwana, oh mazekerebe na mayanda, nimekuwa na hii mambo yote lakini sijakuwa shida iko wapi? Nimeishi kublame watu, lakini kumbe shetani alitumia watu. Na siku ya leo I want to disconnect myself. Wapendwa, kuna watu, kuna vitu, kunahitaji ujitenganishe nayo katika ndani ya maisha yako. Oh mazoka ribabozi, oh mazekerebe na mayanda baganda shatabakanda bazoka ribabozi shatabakanda baganda riba. Oh God, sikataene na spirit ya discouragement upon your life. Mwambie hilo imenifuata sana. Kuna wakati nasikia nimekufa moyo, sitaki kuomba, sitaki kwenda kanisa, sitaki familia, sitaki jamii, sitaki kuendelea. Oh mazekerebe na mayanda baganda. Mwambie Bwana siku ya leo, it is my prayer in the mighty name of Jesus. Oh mazoka riba bozi, oh mayata bakanda baganda riba, oh mazekeribena. Simwambie Bwana, discouragement is not my portion, frustration is not my portion. Baada ya kufanyia Mungu kazi, baada ya kutumikia Bwana, oh mazekerebena mayata, oh mazoka rababozi. Uimbaji wa wimbo akaimba akasema, inuka, simama, oh mazoka rababozi, shata bakanda bakanda, oh mazekerebena, oh mazoka raba. Ondoa roho ya kufa moyo, ondoa roho ya kufa moyo. Tangaza siku ya leo, sitakufa moyo, nimekataa, sitaachilia ushindi wangu, sitaachilia ofisi yangu, sitaachilia maono yangu. This spirit of discouragement, hii magonjwa nitaifeza, hii challenges, hii frustration in my life are not my portion in the mighty name of Jesus. Rakabakanda bayata, rekabakanda bayata ba, oh mazoka rababozi, yekerebena mayata ba. Tukiwa hiyo hali ya maombi, kataana na roho ya kifo ambayo inaua maono. Oh mazoka raba, tangaza siku ya leo, hakuna maono yako itauliwa in the mighty name of Jesus. Kwanza ombea mambo ya kiroho in the mighty name of Jesus. Umwambie God, my vision and my expectation will never be cut off. And I decree today in the mighty name of Jesus. Oh mazoka rababozi, yekerebena mazeka riba, oh shatabakadaba. Just pray for your vision, just pray for your vision. Hakuna maono hata moja inauliwa. Oh mazoka raba. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia Habakuku, write your vision, oh God, with a capital letter. Oh mazekerebena, tumeandika maono yetu. Oh mazoka raba, kama ni kujenga, kama ni kununua shamba, kama ni kumtumikia Bwana, kama ni kwenda kiwango kingine. Oh mazekerebena mayata, sitangaze siku ya leo. Oh mazoka raba, yekerebena mayata, o mazoka rababozi, o shatabakanda bakanda bayanda, o mazekerebena mayata, o mazoka rababozi kayanda, o mazekerebena mayanda, o mazoka rababozi, o shatabakanda bakanda. Imetangaza siku ya leo, hakuna maono hata moja itakufa. O mazekerebena mayanda, o mazoka rababozi, yekerebena mayata. Paulo akaambia watu wakati walianguka na merikebu, aliwaambia merikebu ndiyo itaangamia, lakini hakuna hata nywele yetu itakayoanguka. Nasi tunatangaza siku ya leo, hatukufi spiritually. O mazoka raba, o mazoka rababozi, tumekataa kufa spiritually in the mighty name of Jesus. Hata wakitumia Nguvu za giza wakitumia maovu kinyume na maisha yetu, tunatangaza siku ya leo in the mighty name of Jesus. Oh, mazokaraba yekerebe na mayanda oshatabakanaba o mazokarababozi. Ombea hiyo maono, ombea hiyo maono umebeba, ombea maono ya kanisa, ombea maono ya mwili wa Kristo. O mazokaraba, kila mmoja ako chini ya certain vision. Mwambie Bwana, I pray for this vision, I pray for the vision. O mazokaraba.